Jana bwana, baada ya kikao kufanyika pale Bunju, baada ya kikao kilichofanyika Bunju ambacho kimeitishwa na mwenyekiti wa timu Bwana Mangungu Murtaza, baadaye ikaja ikatoka barua kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Barua ikaja ikatoka waraka mzito wakisema bwana, kikao kile hawakitambui na kile kilichofanyika pale ni batili, na ikaenda mbali zaidi kwamba hatua zitachukuliwa. Sasa leo kutwa nzima kila mtu ameenda kwenye media, ameanza bwana Mangungu ameenda kwenye media mbalimbali, amezungumza aliyoyazungumza, lakini pia kupitia kwenye vyombo vya habari mbalimbali, bwana Crescentius Magori naye akatoka akamwaga cheche. Sasa kinachoendelea pale Simba ni fukuto. Hii inatupa picha gani? Ukiangalia usajili ambao Simba ameufanya mwaka huu ama msimu huu, ukiangalia namna kikosi kilivyo, kimetoka kucheza mashindano ya Kagame, wameambulia pointi 3, pointi 4, sijui pointi 5 ambazo hazijawapeleka popote. Lakini ukiangalia Simba wametoka kuzindua jezi, kitu ambacho sasa hivi Simba walitakiwa kustiki nacho ni kuhakikisha jezi zinauzika, ni kuhakikisha zile jezi zinauzwa, lakini timu inaingia kwenye migogoro, usajili waliosajili haueleweki mpaka sasa hivi. Walichokisajili Simba mpaka sasa wenyewe wana mashaka nacho. Wamesajili wachezaji kama wanne, lakini mpaka sasa hivi wachezaji wote, sajili zote za nje za ndani zote bado ni papatu papatu, tia maji tia maji. Alafu wanatokea viongozi wa Simba wanaanza kuivuruga timu na timu hiyo inavurugwa, wanaelekea kwenye mchezo wa tarehe 12, mchezo wa ngao ya jamii, wanaenda kukutana na Yanga, Yanga ambaye amesajili, Yanga ambaye yuko timamu, Yanga ambaye ana kikosi kipana. Hii Simba hii wanachokitafuta watakipata. Viongozi wanaingia kwenye migogoro, mashabiki wamechagua pande. Sasa hivi kuna timu Mangungu, kuna timu Magori. Wale wanamsapoti tajiri wako timu Magori, kuna wale ambao wanasema wao wanaitaka Simba yao wako timu Mangungu. Ukimsikiliza Mangungu ana hoja, ukimsikiliza Magori ana hoja, wote wana hoja, lakini kila mtu anavuta upande wake. Magori kaandika waraka umepostiwa kwenye waraka umepostiwa kwenye peji ya official ya klabu. Kikao kilichofanyika Bunju, picha hazijapostiwa kwenye peji ya klabu. Na leo Magori kasema haivumiliki, watachukua hatua. Ni hatua gani Magori atamchukulia Mangungu? Sasa hivi kuna kampeni, Mangungu aondoke, Mangungu aondoke, Mangungu tuachie timu, Mangungu tuachie timu. Na kuna wengine wameenda mbali zaidi wakasema wanaandamana, yaani wataandamana tarehe 8 siku ya Simba Day kumtoa Mangungu. Ni komenti ambazo zipo kwenye ukurasa rasmi, watu wana comment kwenye ukurasa wa Simba. Hili ni fukuto kuelekea kwenye msimu huu, na ndio maana GSM akasema Yanga bingwa kwa sababu ameona Simba haieleweki. Hii Simba haieleweki, hii Simba imekaa papatu papatu, timu kikosi hakieleweki, bado viongozi wanaivuruga timu. Mnavuruga timu ambayo haieleweki, haina papatu papatu, tia maji tia maji. Timu imeenda kucheza huko, imeenda kucheza Kagame Cup, inacheza mpira haueleweki, timu haieleweki, usajili haueleweki, lakini bado viongozi wanatoka front wanaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, wakati hayo mambo walitakiwa wayamalize ndani huko. Yaani mambo ya Simba na viongozi kwa viongozi sio sahihi kutoka nje. Fukuto liishie humo humo ndani. Ile timu ina wadhamini wawili. Hapo mwanzo tulisikia oh, mara sijui Mo na Jayrutty hawaelewani, Mo na Jayrutty hawaelewani. Sasa hivi imekuja kwa Mangungu, Mangungu na Magori hawaelewani. Leo kila mtu kazungumza la kwake.
Mangungu anasema kwa nini yeye akatae kikao, kwani yeye ni Mungu? Magori anasema atamchukulia hatua za kisheria. Simba inaenda kwenye ufunguzi wa ligi kuu, anaenda kukutana na Yanga. Amini amini nakuambia, noti ya maneno yangu, kama Simba itaenda kukutana na Yanga wakiwa bado wana hii migogoro yao ya ndani, kama Simba anakwenda kukutana na Yanga tarehe 12 akiwa bado ana hii migogoro yao ya ndani, Simba atachezea goli nyingi tu. Kama Simba anakwenda kuanza ligi akiwa na hii migogoro ya ndani, Simba anakwenda kimataifa bado ana hii migogoro ya ndani, viongozi kwa viongozi hawaelewani. Amini nakuambia, Simba anakwenda kuchezea goli nyingi tu. Alafu mbaya zaidi, kuna wadhamini pale, kuna makampuni yameweka pesa. Sasa inapoonekana kwamba kiongozi na kiongozi, mwenyekiti huyu na mwenyekiti huyu hawaelewani, wanagusanisha nyaya, mwenyekiti huyu na mwenyekiti huyu, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, wakati ambao timu inatakiwa kupata hamasa, wakati ambao timu inatakiwa kupambana, timu inatakiwa kukaa, viongozi kwa viongozi wajue wanatengeneza vipi timu, wajue kwenye usajili wanafanya nini. Viongozi wanagombana, kiongozi huyu anasema hili, kiongozi huyu anasema hili, mashabiki wanatenganishwa, mashabiki wamegawana pande, kuna timu Magori, kuna timu Mangungu, kuna ambao wanaona mwenyekiti yuko sahihi, kuna mashabiki wa Yanga nao umo umo wanachochea moto. Hii Simba kama inakwenda kuanza ligi hivi, kama Simba inaenda kuanza ligi na hii migogoro, amini amini nakwambia, mechi za mwanzo zote hizo wanaenda kupoteana. Na huu sasa ndio wakati wa Azam kujipanga kuingia kwenye ufalme. Hii Simba ya sasa hivi, Simba ya msimu huu, papatu papatu, Simba ya migogoro, Simba ambayo haieleweki, mbaya sana, ni mbaya. Sasa hivi atakuja Jayrutty anajiweka pembeni, Mo anajiweka pembeni. Haya, nyie mafahali wawili gonganeni humo, kacha. Hakuna, hakuna. Yaani Simba inakoenda, Simba ya msimu huu, Simba ambayo inatengenezwa sasa hivi ni Simba mbovu kuwahi kutokea. Timu haina ushirikiano, wachezaji hawaeleweki, wachezaji hawasomani kwenye mfumo, viongozi hawasomani kwenye mfumo, timu haina ushirikiano, inaenda kuingia kwenye mashindano ya kimataifa. Yaani wale mapema tu wakiingia hivi Simba mapema wanapoteana. Simba wanapoteana mapema tu. Mimi ni hayo tu. Simba wasipokaa vizuri wanapoteza kila kitu, wanapoteza kila kitu.